Kwa Rayvanny na Hamo, Rayvanny mkubwa kuliko Hamo.
Unataka nikupe fact? Maana always mimi napiga mtu na fact na kuonyesha ukubwa wa Rayvanny. Number 1, tuzo ya BET Awards. Tuzo kubwa duniani. Ukitoa tuzo za Grammy, tuzo zinazofuatia kwa ukubwa ni BET Awards. Tena to me I can say tuzo za Grammy na BET Awards zinaenda hivi. Namba 1, Afrika Mashariki hakuna wimbo mkubwa kama wimbo wa Tetema. Hiyo namba 2. Namba 3, wanamuziki wakubwa kama Jason Derulo, Maluma wametazama Afrika, wamemuona Rayvanny. Hawajamuona Diamond, hawajamuona huyo Hamo, hawajamuona Kiba, hawajamuona Mario, hawajamuona mtu, wamemuona Rayvanny. Sasa mimi na wewe na Maluma na Jason Derulo, nani ana jicho na sikio la kusikiliza mziki mzuri? Wao wana jicho na sikio la kusikiliza mziki mzuri na kutazama mziki mzuri, na ndio maana wamemuona Rayvanny. Maluma katoka huko alikotoka, kataka kufanya remix ya Tetema. Au unawasemea wewe wana nyimbo ngapi? Kwa nini hajawaona? Haitoshi, Maluma hajarizikia hapo, kazunguka naye kwenye show ya tour yake Paris, Dubai. Hajaridhika. Kwa nini? Kamuona Rayvanny ni potential. Na of course Rayvanny ni potential. Wale hawafanyi kazi na wewe kama hawajachunguza faida kwao, wakagundua huyu tukifanya naye kazi tutanufaika. Drake, Chris Brown wanafanya kazi na Wizkid kwa sababu wameona tukifanya na Wizkid tutateka soko la Afrika, tutasababisha watu wa Afrika watupende. Wana focus kutanua soko lao Afrika, sio kwamba sio wakubwa, wanataka kulitanua zaidi. Maluma akatizama Afrika, nitafanya na nani? Nitafanya na Rayvanny. Ha, huyo mkubwa wako wewe, niambie project gani kubwa aliyoifanya, au msanii gani mkubwa wa dunia aliyemfuata yeye? Show kama ya BET, show kama ya MTV, show kubwa. Hakuna mwanamuziki kutoka Afrika ambaye ameshawahi kufanya show pale MTV. Si P Square, si Davido, si Burna Boy, sio sui nani, hawajawahi kufanya. Kafanya Rayvanny. Nakupa na hii ambayo huna, imetoka juzi. Kuna nchi inaitwa Puerto Rico. Bwana mdogo anashiriki kwenye tuzo za Premier Juventud nchini Puerto Rico. Unataka nini? Hizi tuzo anazoshiriki Rayvanny, hakuna mwanamuziki yoyote yoyote anayetoka katika bara la Afrika ambaye ameshawahi kushiriki katika tuzo zile. Haya, mwanamuziki gani mkubwa? Wewe niambie sasa, mwanamuziki aliyefanya makubwa zaidi ya Rayvanny. Mimi kuanzia hapo siongei tena, nafunga kopo langu.
Diamond tumemvua ule ukubwa ambao watu wanasema anao, tunampa Rayvanny.
Alikuwa nao hana sasa. Sasa ni Rayvanny, Vanny Boy. Huyo Diamond anatuza BET Awards. Huyo Diamond niletee show kubwa ambayo ameshawahi kuifanya, ambayo inaweza kafikia level ya show ya MTV, show ile ya MTV aliyoipiga Rayvanny, ambayo inaweza kafikia level ya show alizozunguka Rayvanny na Maluma. Ukiniletea hapa basi mimi nanyanyua mikono yangu, na hapa hapa nilipo navua nguo zangu zote, natembea bila nguo. Kama huyo bwana Hamo ama Diamond ameshawahi kufanya show kubwa kama anazozifanya Rayvanny, ama wameshawahi kupokea tuzo kubwa kama ambayo ameshaipokea Rayvanny. Hapa hapa kamera hujaizima oni, ukinitajia navua nguo zangu zote.
Alikiba naye tunamvua ule ukubwa ambao anao, tunampa Rayvanny.
Vua. Huyo ndo kabisa kaisha, vua.
Kaisha.
Kaisha. Kwenye top 3 hayupo. Kwenye top 5 hayupo, yupo kwenye top 5.
Lakini Alikiba ni moja ya wasanii ambaye aliwahi kuchukuliwa, nakumbuka zamani kidogo na R. Kelly kipindi kile wa moto.
Mimi natambua mchango mkubwa sana wa Alikiba. Mmoja wa wanamuziki ambao wamesaidia muziki wa Tanzania kukua ni yeye. Natambua mchango mkubwa sana wa Diamond Platnumz. Ni yeye, na ndio amemlea Rayvanny vizuri na bado anamlea. Lakini kwa sasa wao wenyewe katika nafsi zao wanakubali kwamba bwana mdogo Rayvanny amefanya makubwa kuliko sisi.
Kama sijakusikia vibaya umesema kwa Alikiba hata kwenye top 3 hayupo. Nitajie top 3 yako.
Kwanza tunaanza na Rayvanny, anafuata Diamond Platnumz, Anafuata Zuchu, anafuata Mac Voice, anafuata Marioo.
Unataka kuniambia kuwa Mac Voice ni mkubwa kuliko Hamo, kuliko Ali?
Hii sasa mtu ameenda Kongo hapa amefanya show, ameimbia viti. Wamefanya mpaka wamefungulia mbwa. Unajua ile fungulia mbwa. Show imekosa watu. Kapiga nyimbo ya kwanza hakuna watu, nyimbo ya pili hamna watu, ya tatu, ya nne, ya tano. Watu wakaona hii ni aibu. Na ndio maana ukiangalia show aliyoifanya Kongo, hawaposti nyimbo alizoimba mwanzo. Wanaposti show aliyoifanya kuanzia katikati. Baada ya kuona show imebuma, wakafungulia mbwa, kijiji kikaingia. Sasa kama unaweza ukashindwa kwenda hapo Kongo ukashindwa kujaza, una ukubwa gani? Unataka kuniambia Mac Voice akienda Kongo hapo hajazi? Anajaza. Anajaza vizuri. Yuko katika lebo bora kwa sasa. Ukinitajia lebo bora kwa sasa ni Next Level Music. Lebo ambayo inamiliki vifaa vya kisasa. Lebo ambayo inamiliki vifaa vya gharama Afrika Mashariki. Nitajie lebo ambayo inamiliki vifaa vya gharama na vya kisasa. Lebo na studio ambayo ina muonekano mzuri kuliko Next Level Music. Nitajie hapa mimi.
Kuna Wasafi.
Hatukatai. Kwa muonekano kwa sasa Next Level Music ina muonekano kuliko Wasafi. Next Level Music vifaa vyake ni vya kisasa kuliko Wasafi, kuliko sehemu yoyote Afrika Mashariki. Sijadharau Wasafi. Nakubali sana wako juu, lakini wasubiri kwanza. Wasubiri.
Kuna kipindi kuna baadhi ya watu, mfano Dokta. Kumbuka alikuwa msemaji wa Konde, tukaja Baba Levo, yeye ni kama msemaji wa pale Wasafi, Chawa na vitu kama hivyo. Wewe ni msemaji wa Rayvanny.
Hiyo ndo shida, hiyo ndo shida na tabu ya Watanzania. Hatuhitaji kuona mtu anamsupport mtu ama Mtanzania mwenzake anatia support. Mimi sio chawa. Mimi sio mtu wa kusupport Rayvanny wala Next Level Music. Ndio maana wakati tunazungumza na wewe sijapiga kelele, nimetoa fact. Mimi ni tofauti na Baba Levo, ni tofauti na Mwijaku. Wale ni wapiga kelele, usinifananishe nao. Mimi nimeshushwa na Mungu. Yaani kuna kipaji Mungu mimi amenipa kipawa. Mungu amenipa kipawa cha kutoa fakti. Mungu amenishusha akaniambia nenda katoe elimu, katoe mizani ambayo watu wengi sana wameshindwa kulinganisha mizani. Nikishindwa kufanya hii kazi nitajibu kitu gani kwa Mungu? Kwa kazi yangu mimi ni kutoa fact. Ndio maana kuna wakati mimi nimefanya interview na wewe last time, sikumsifia Diamond Platnumz. Sikumsifia Harmonize, mmoja wa wasanii ambao wamefanya vizuri ni Hamo 2021. Nilisifia. Lakini for now the best ni Rayvanny. Kama ningekuwa timu basi nisingemsifia. By last time nafanya interview na wewe nilisifia wote hao. Lakini kwa sasa siwezi kuwasifia kwa sababu kuna mtu anafanya vizuri zaidi yao.
Moja ya kitu pia ambacho nimeona watu wanakiongelea sana kwenye mitandao ni kuhusiana na Diamond kutumia nguvu kubwa kwenye kuinvest kwenye kazi zake. Mfano mzuri tunaona EP yake alitumia pesa nyingi sana. Tuliona promotion ambayo ilikuwa ni kubwa sana. Ni kweli kuwa wakati wake umekwisha, anatumia sasa ile pesa alionayo kuweza kurudi pale ambapo alikuwepo before?
Mimi namsifia sana Diamond Platnumz. Unavotumia nguvu sana kwenye kazi zako, tafsiri una invest sana. Ndio kitu kile ambacho kinatakiwa. Wasanii wenzetu wanaendelea kwa sababu ya kuinvest sana. Usifananishe hao wengine wanashuti video zao kwenye garden tu. Yaani ka garden ka kawaida anaenda anashuti video yake. Unatakiwa kuinvest. Mfano mzuri mwangalie Rayvanny. Video yake I Miss You ni zaidi ya milioni 100 imetumika. Gharama ni zaidi ya milioni 100. Ukiniletea video iliyo spend zaidi ya hiyo, mimi kuanzia leo siongei tena. Kwa Diamond Platnumz kuinvest sana kwenye mziki wake, kuweka pesa sana kwenye mziki wake ndio kitu ambacho kinatakiwa, na ndio sanaa ama mziki unataka. Unataka uinvest sana ili upate. Hii stage aliyofikia Diamond Platnumz ni kwa sababu aliinvest sana.
Alijisacrifice. Kuna watu walikuwa waoga wakina Kiba kujisacrifice, kuinvest, kukubali mfukoni mwako huna kitu lakini umeinvest kwenye mziki wako. So matunda anayokula saizi Diamond Platnumz ni kwa sababu aliinvest vya kutosha. Kuna wenzake walikuwa waoga wanafanya video za laki mbili mbili. Yeye anasafiri anaenda South Africa, anafanya video kali, anarudi, watu wanamcheka. Lakini leo tunazungumza mambo mengine. Namshukuru sana Rayvanny kulishtukia hilo jambo sana, na tunataka tumpongeze kijana. Ameiga mfano mzuri kutoka kwa Diamond Platnumz, kuinvest kwenye mziki wako vizuri. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.